Wamefungua kurasa zote, ila hii hawajaigusa. Wamegugo yote, ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix. The Diary kwenye Power Mix. DJ Dullah Power.
Mkubwa, heshima yako, hali yako?
Asante, niko fresh, nashukuru Mungu, alhamdulillah tuko fresh. Yeah, tunaendeleza hustling kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Tuingie kwenye kitabu chetu. Vijana wengi ambao tuko sasa hivi, ambao mimi ambaye nakufanyia mahojiano, ambao wanatusikiliza, asilimia 97 hivi tunaweka na nukta 77, tunakujua tu kwamba G Lover, Daddy G,
Mm. Mm. Mm.
umekuwa meneja, umekuwa CEO, umekuwa mmiliki na mambo mengine kama hayo. Hii juu juu tu iko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Tu preview before, kabla ya Daddy G, G Lover kulikuwa kuna, na sasa hivi ipo, lakini ile kutoka kwenye Gulu Ramadhani mpaka kuwa Daddy G, G Lover, CEO na mambo mengine kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Tuanze hapa kwanza kwenye kwa wasanii.
Mm. Kwa wasanii mimi nilikuwa na duka la kuuza tapes hizi. Kipindi kile tapes kabla CDs, kabla nini na nini na nini.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilikuwa na ngoma za mamtoni nyingi tunazipata. Nakuwa nauzia watu, nawafanyia mixtape kwa sababu mwanzoni mwangu ndio maana nilikuwa ni DJ na vitu kama hivyo.
Okay.
Toka zamani sana. Kwa hiyo wakati nafanya shughuli zile za kuwarekodia watu, pale ndo ambapo wakawa wanatokea wasanii, wanajitokeza wasanii kwamba labda wanahitaji instrumental zile za mamtoni, labda mtu aingie studio akaingize sauti, labda kwenye party party birthdays mtu akaweza kwenda na perform anaimba, au kwenye issue za mashuleni hizi concert zao za mashuleni primary au sekondari, mtu anaekewa instrumental anapanda nayo anafoka nayo na vitu kama hivyo, kwa sababu wasanii wengi walikuwa ni wa hip hop sana kabla mambo ya kuimba imba.
Ndio.
Kwa hiyo zile harakati ndo ambazo zilinisukuma kuja kuwa na wasanii, kwa sababu walikuwa wanakuja wenyewe kwangu kwamba bwana tusaidie hivi, tusaidie hivi, tusaidie hivi. Kwa hiyo kuna wengine ambao nilikuwa nawafanyia production vile vile mwenyewe tu, naweka deki moja na play instrumental, msanii anaingiza vocal zake kwenye mixer, deki nyingine ya tape na rekodi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo setting zangu tu pale pale za equalizer na nini na nini, unaona ngoma imetoka nini, unaona iko fresh na vitu kama hivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ndo harakati ambazo nilikuwa nafanya hizo mwanzo kabla kuwa na studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi kile nakumbuka vijana wengi wengi ambao walikuwa wanajitokeza kwa upande wa wasanii, mwanzo alikuwa ni Dully Sykes, pia walikuwa wanakuja Mabaga Fresh, kina Inspector Harun, na baadhi ya wasanii wengi wengi tu ya ambao walikuwa wanakuja na kuhitaji hizo instrumental na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa wakati tunaelekea na mambo yale, ndo nikaweza kuwa na msanii wa kwanza ambaye alikuwa ni Dully, ambaye ndo niliamua kwamba huyu ngoja nimsaidie, afu nilikuwa ni homeboy, yani kijana wangu pale pale mtaani, na alikuwa anasumbua sana bwana, bana mimi nafanya muziki bwana, na nini na nini.
Dully Sykes.
Nakumbuka ngoma yake ya kwanza alifanya, alirekodi kwa lugha ya Kiingereza, haikumfikisha popote, na nilimwambia kwamba sasa wewe kama unafanya ngoma ya Kiingereza, wasanii wa Marekani huko wapi, watu ndo ambao walikuwa hit kipindi kile, watakusikiliza wale, watakusikiliza wewe.
Eh bana. Okay.
Kwa hiyo jaribu kuwa na badiliko lolote na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulivyokuwa tunafanya na Dully, ikawa likaja chimbuko kubwa sana la kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa New Jack Family. Umeelewa?
Sasa hiyo ilikuwa ni kwenye ile G ya kwanza ambayo baadaye G Record ya kwanza ambayo baadaye ilikuja ukaifunga.
Kabla ya G hapo.
Kabla ya G Record.
Yeah, imeanza yani pale dukani nilikuwa napaita New Jack.
Okay, New Jack.
Yeah, ambapo ilikuwa tu ni sisi ma DJs na duka linafanya kazi.
Okay.
Na ma DJs ambao walikuwepo pale, vijana ambao nilikuwa nawafundisha kazi, walikuwepo kina Dusko Dala, kuna jamaa ndugu yangu mmoja alikuwa anaitwa Karim Saad, ambaye alikuwa anajiita Cool Crazy kipindi kile, ambaye yupo katika management ya Alikiba kwa sasa hivi. Alafu walikuwepo vijana kama watano sita hivi ambao nilikuwa nafundisha DJ na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Tulivyokuja kuwa na wasanii ikabidi tubadilishe tuite New Jack Family kwa sababu family ishaongezeka.
Mm. Mm.
Ilikuwa na ma DJ, ilikuwa na wasanii, ilikuwa na mamodo, watoto wa kike hawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kipindi kile ukifanya show hizi za concert lazima wakina dada waonyeshe mavazi, waonyeshe nini, umeelewa?
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa mjumuiko kama huo. Kwa hiyo ndio maana tukaja kuita New Jack Family. Sasa New Jack Family ilikuwa ni familia kubwa sana, na takriban wasanii nadhani hata 150 walikuwa wanafika.
Eh bana.
Yeah. Ilikuwa mtaani pale ilipokuwa duka.
Mm.
Ilikuwa mchana mpaka jioni, yani ile time watu wametoka skuli wanafikia pale na nguo zao za skuli.
Mm. Okay.
Umeelewa? Na hiyo ilikuwa ni mitaa Lindi gerezani Kariakoo.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo walikuwa ni wasanii wengi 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 sana yani. Yani na wengi ambao wana majina, ambao wengine sasa hivi waendelei, wengine wanaendelea. Umeelewa? Na nikutajia hiyo list ina maana nikikwambia ni wengi ujue ni wengi kweli kweli.
Listi kubwa sana.
Kubwa sana, kubwa sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tukawa na hustling zile za New Jack Family, na tulikuwa tunafanya show zetu wenyewe pia. Tulikuwa tunazunguka mikoani, tulikuwa tunakuja Zanzibar, tunafanya show wenyewe yani. Tunabeba wasichana mamodo, tunabeba wasanii, kila kitu tunakilipia sisi yani.
Mm.
Na pesa ilikuwa nyingi ambayo tulikuwa tunapata.
Okay.
Lakini kwa sababu zile tunapenda mziki. Unaona, mimi nilikuwa nimejitolea sana mwanzo, baadaye nikaja kuwa na swaiba yangu alikuwa anaitwa Faridi ama Falava.
Mm. Mm.
Mimi G Lava, yeye Falava.
Eh bana.
Afu Dusko Dala yeye alikuwa anajiita Max T Lava kabla ya Dusko Dala.
Eh bana. Ah, okay.
Kwa hiyo sisi watu watatu ndio ambao tulikuwa tunaendesha ile New Jack Family.
Mm.
Kwa hiyo ndo tulipokuwa na harakati nyingi hapo, tukawa tunafanya show zetu wenyewe na concert zetu zilikuwa zinapendwa na vijana wengi sana ambao maskuli na nini na nini. Tulikuwa tunafanya concert zetu kuanzia mchana mpaka saa 4 4 4 6 shughuli imeisha yani.
Manake hiyo New Jack Family kabla ya Bongo Records, kabla ya Mawingu, kabla ya MJ, hiyo ndo ilikuwa mama kabisa Tanzania.
Yeah, New Jack ilikuwa imeanza muda kwa sababu
Ah, okay.
ilianza muda lakini haikuchukua muda sana kwa sababu tayari kule kina MJ kina nani walikuwa washaanza kurekodi Mawingu Studio kule, kina Boni Love walikuwa washaanza kurekodi zile nyimbo za zile ola oya msela oya sijui nini, kuna zile za zamani,
Mm. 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 Eh.
au kina GWM si kina nani zamani yani, umeelewa.
Okay.
Baadaye ndo yakaja mambo kama hayo. Kwa hiyo
Okay.
hatukuchelewa sana au kupita muda mrefu sana, kwa sababu mimi nakumbuka show zile za mwanzo mwanzo za kina Mr. Two, nakumbuka kina Mr. Two na Kwanza Unit na wengine wengine wakati wanafanya show zao, na mimi nilikuwepo, na kikubwa mimi nilikuwepo na shiriki kama dancer.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm.
Nilikuwa na dance na mwenzangu, umeona.
Mm.
Kwa hiyo kuna harakati nyingi sana ambazo ndio maana nakwambia huko nyuma zaidi kuna harakati zaidi kuliko kwa sababu muda kama vile tutaumaliza.
Eh.
Kwa hiyo tustick kwenye hapo hapo.
Ah.
Kwa hiyo zile hustling zikaendelea, wasanii wengi tukawa tunafanya show, baadaye tukatoa album ya pamoja ambayo ilikuwa inaitwa New Jack.
Mm. Mm.
Wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa na rekodi studio tofauti tofauti, na ngoma nyingi sana tulifanya kwa Mika Mwamba kipindi kile.
Ndio. Mm.
Baadaye sasa baada ya kwenda kwenda mambo ya New Jack, kina Dully baada ya kutoka na kufanya kazi na watu wengine na wasanii wengine wengine,
Mm.
mimi nikawa nimetulia kuna wakati kidogo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutulia nikasema kwamba why nisifungue studio ya
Na okay. Sasa hilo ni wazo ambalo wewe ulikuwa nalo mwenyewe kama mwenyewe.
yeah.
Mm.
Kwa nini nisiwe na vyombo vyangu mwenyewe studio? Nikafungua studio na wasanii hawa vijana nikaweza kuwasaidia wakaja kurekodi na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Ikawa tunampa msanii kitu chenyewe ambacho yeye anapenda kufanya kazi sehemu fulani, sio kwa sababu haikuwa bei mbaya sana kurekodi kipindi kile, 15,000 30,000 unarekodi.
Mm.
Ilikuwa ni hela ndefu.
Ndefu. Mimi nakumbuka Dully nyimbo yake ya kwanza nilimlipia I think 15,000 10,000. Nyimbo yake ya kwanza.
Sasa kabla ya kufungua hii G ya kwanza, G record ya kwanza ambayo baadaye ulikuja ukaifunga, kipindi hicho watu ambao mlikuwa mnapigania hizo harakati, tuangalia wewe Gulu, tumwangalia kina P-Funk, kina Joseph Kusaga, wote ni watu ambao mlopata elimu ya nje na mipaka kabisa ya Tanzania. Na kuna wengine kama kina Joa walithubutu kuishi kabisa huko.
Ndio.
Nilikuwa nataka kufahamu hapo kwamba na wewe ni moja kati ya hao uliishi kule Amerika, labda Europe, na kama uliishi, kwa nini uliamua tena kurudi Afrika kuja kuendeleza hizi harakati? Kwa sababu kwa kipindi hicho sisi huenda tulikuwa tujazaliwa, lakini story ambayo tulikuwa tunazipata na tunaziona ni kwamba Amerika ama ukivuka boda inakuwa dili sana, yani unaonekana ni mtu ambaye umepiga harakati sana. Kwa nini sasa kama uliishi Amerika, kwa nini uliamua kurudi Afrika?
Sikuishi Amerika. Just nilienda tu kwa ajili ya kujiendeleza tu kuna wakati, yeah.
Kielimu.
Lakini kipindi ambacho mimi nataka kusafiri, labda nikakae, labda nifanye maisha yangu, kaka zangu walikuwa tayari washaondoka, wako zao nje ma Europe huko.
Okay.
Sasa kidogo wao wakati wanaondoka, kama vile waliacha usia kwa wazazi kwamba inabidi Gulu asiondoke, abaki. Nia na madhumuni kwa sababu ya wazee.
Okay.
Nao ndugu zangu wengine, lakini labda wao waliona kwamba kama kuna kitu fulani labda mimi ninacho labda kwa wazee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaambiwa kabisa kwamba wewe bwana, wewe huwezi kwenda kokote, wewe bwana, wewe kuwa hapa hapa Afrika, na wakaniahidi kwamba chochote kile ambacho unahitaji sisi tutakupa.
Okay.
Kwa hiyo hata studio yangu ya kwanza, brother yangu wa pili ndo ambaye aliniletea vyombo vya kufungua studio, umenielewa?
Okay.
Hata vile vile wakati ni kama DJ, vyombo nakumbuka vingi vya mwanzo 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 nililetewa pia, umenielewa? Kwa hiyo zile ahadi zao zilikuwa pale pale on point kwamba kwa hiyo hii kuja kutokea baadaye kwamba kusafiri na kwenda Amerika, kwenda Europe, kwenda wapi, nadhani kwa kana bahatisha, kwa sababu hata visa yenyewe wakati nazipata nilikuwa nashangaa, yani nastaajabu yani kabisa, yani kwa sababu nilipopata mwaliko wa kwamba niende Amerika kwa mwaka mmoja, jamaa akawa nilazimisha, bwana wewe, bwana wewe njoo bwana, njoo bwana, njoo upate kitu fulani utapata nini na nini, umeelewa, hata ukirudi nyumbani.
Okay. Eh bana.
Lakini kikubwa nikasema nakataa, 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 nakataa. Ikafika wakati tayari nipo na Alikiba. Yeah, kwa hiyo hapo nikaona jamaa wanalazimisha sana yani. Kwa nini tu nisiende japo niwaridhishe kwamba nimeenda. Kwa hiyo amini usiamini, nilipokwenda balozi wa Marekani, amini usiamini, dakika 5 nimeambiwa kesho njoo uchukue pasipoti yako na visa yako ya mwaka mmoja.
Eh bana.
Dakika 5 tu interview.
Hiyo dakika 5 hapo kwa kipindi hicho ulivyorudi sasa, wakati unajitafsiri, ulikuwa unajitafsiri kwamba mimi ni mtu aina gani?
Kurudi kwa sababu unajua kwamba kuna kitu fulani ume add katika kichwa chako, sio? Kwa hiyo kwa sababu elimu ambayo nimeipata ukiachilia kwamba hii ya mambo ya production na nini na nini, pia msanii unaweza kukaa naye vipi, umeelewa? Kidunia, yani kwa Tanzania kwamba ilikuwa tunajua kwamba tuko vizuri, tunakwenda vizuri, lakini je, huko ulimwenguni, je, msanii wako unaweza kumfikisha vipi?
Ndio.
Watu wakamuelewa vipi? Umeelewa? Ukija masuala ya shows, je, show utafanya vipi? Unajua mtu anaweza kuwa hapa kapigwa simu, bwana nataka uje kwenye show Marekani. Je, nikulipe kiasi gani? Mtu akataja hela nyingi sana, lakini hajui kwamba anayekuja kwenye show ni Watanzania au wana Afrika Mashariki, lakini wenyewe wazungu sijui Black America wanaweza wasije.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo lazima kama umekuwa umekwenda, ina maana kuna kitu unakuwa umejifunza kwamba hapa kwa show hii hapa inabidi nitaje labda dola 1500, dola 2500.
Mm.
Siwezi kutaja dola 10,000, dola 30,000.
Ndio.
Umeelewa? Hata hizi sasa hivi ambazo watu wanataja hizo dola 30,000 au dola 20,000, inaia vigumu pia sasa hivi kupata show za nje kutokana na pesa nayo nyingi.
Mm. Mm.
Mtu mwingine anaona labda kwa nini labda nisichukue msanii kutoka Nigeria ambaye hata huku wazungu wenyewe watakuja.
Okay.
Umeelewa? Au Black America watakuja. Umeelewa? Lakini sasa nikimchukua labda msanii wa Kitanzania labda awe mkubwa sana, namzungumzia labda Diamond labda na vitu kama hivyo.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni harakati nyingi sana ambazo nilipata, nilijifunza vitu vingi sana sana.
Okay.
Yeah.
Mm. Sawa, sasa hapo nimepata uelewa. Nadhani ni muda turudi pale wakati sasa ushapata wazo, then unataka kuifungua G Record ya kwanza kabisa. Harakati vifaa vilitoka huko ma Europe na nini vikaja ukafungua. Sasa wakati pale unataka kuingia sokoni, kuifungua G Record, marehemu Roy akawa pale. Situation ya familia, kwa sababu baadaye alikuja akatokea matatizo, kama familia ikahusishwa, tutafika huko, lakini wakati sasa unaanza kuifungua ile uhusia mkubwa wa familia, marehemu mama, nini ambacho kama unakumbuka alikuwa anakuambia sana?
Kwa sababu baada ya kupata vyombo vile ilikuwa ni vyombo vya kisasa na alivileta brother wangu wa pili ambaye ni baba yake na Bob Junior, anaitwa Rami.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuja pale akatuelekeza tu, alikuwa na muda mchache sana kukaa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo nilikopo mimi na Dusko Dala, akawa ametuelekeza elekeza pale, bwana hivi nataka mfanye hivi na nini na nini.
Mm.
Ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ndo first time unajua kufanya production kwenye kompyuta.
Mm. Okay.
Yani vitu ambavyo unavishangaa ni muziki utengeneze kwenye kompyuta, vocal uingize kwenye kompyuta, alafu uzipange, ilikuwa bado yani.
Mm. Ndio.
Watu walikuwa na rekodi kizamani kwamba unaambia take one, producer anakupigia beat, anaisave kwenye keyboard, alafu anaiplay ile, umeelewa?
Mm. Mm.
Alafu wewe unaingiza sauti juu ya beat moja kwa moja.
Eh bana.
Ndio ilikuwa hivyo. Yaani nyimbo zote zile za zamani.
Mm.
Kwa hiyo hata mtu ambaye anapiga chorus, ina maana kama hakuna mic mbili, ina maana mic hiyo hiyo mtumie.
Okay.
Ukimaliza wewe anaingia hapo hapo anapiga chorus.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa take one kama ilivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo hamna chochote ambacho kinapangwa hapo. Yaani kama vile unarekodi live.
Yaani hiyo ilikuwa ni live live kabisa.
Yeah, live kabisa. Hiyo ndio ilikuwa zamani.
Mm.
Ndio maana unazisikia beat hata za zamani zilivyokuwa yani.
Mm.
Kama zinaenda tu.
Ndio.
Umeelewa? So ile inaweza ikashuka chini ikafanya nini, majoijo haya yani na nini.
Mm. Okay.
Ilikuwa ipo hivyo. Yani ikianza beat imeanza. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Unaambia take one, take one.
Okay.
Na kama sauti imekauka au nini, unaambia bwana wewe nenda zako. Mpaka utakapokuwa uko sawa nini ndio njoo studio.
Eh bana. Mm.
Kwa hiyo sisi tumepata ile ilikuwa ndo kama vile watu katika wale wa kwanza kwanza, na maana sisi tumo kwamba production ile.
Mm.
Kwa hiyo ilituia vigumu sana kwanza sisi kufanya sisi kama sisi.
Mm.
Tulikuwa tunaweza kutengeneza beats na nini na nini. Lakini tulipokuwa tunakuja kwenye kuingiza vocal sasa zilikuwa zinatuchanganya. Kwa hiyo tukabidi tutafute watu.
Mm.
Ya, nakumbuka kwa hiyo tukatafuta watu, maproducer wengine.
Mm.
Kuna ndugu yangu mmoja, mshikaji wangu mmoja wa siku nyingi sana anaitwa Ibon Mwalimu, naye alikuwa ni msanii wa zamani naye kitambo sana.
Mm. Mm.
Tukawa tunashauriana, akaja pia akaangalia vyombo na nini, naye akajaribu jaribu nini na nini, kutengeneza tengeneza nini, mtundu mtundu kidogo naye kidogo, lakini hakuweza kufanikiwa.
Eh bana.
Akaondoka, akaja mwingine, akaja mwingine, mpaka ilipotokea kwamba marehemu Roy nadhani ndo alikuwa ndo kaja Tanzania kama hivyo yani.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo ile Ibon akakutana naye, akaongea naye, akaambia kuna vyombo hivyo, akamuelezea vyombo vya bwana hivyo vipo hivyo kweli mnavyo?
Mm.
Mimi tunavyo. Basi nitakuja kuvicheki.
Mm.
Basi tukakaa kaa nini, siku Ibon akaja naye. Kaja, lakini jamaa yuko tungi yani. Usiku yani, umeelewa? Na studio kipindi kile nakumbuka kwamba ilikuwa ndani kwangu kwenye nyumba yangu ndani, katika chumba kimoja nilikiua kiwe studio.
Okay. Mm. Ndio.
Ya, kwa hiyo jamaa akaja cheza chezea keyboard pale nini, anapiga nini, mwenye kwenye kompyuta nini, anarekodi ana nini.
Yani sisi tukawa tunaona kuna vitu fulani ambavyo mbona jamaa hii mtundu yani.
Mm.
Unaona, lakini sasa kwamba jamaa
Yuko Tungi.
no, yani jamaa ni kichwa.
Eh. Ah, okay. Eh.
Yani ni jamaa ni sound engineer kweli kweli.
Eh, mm.
Amesomea saa yani, na vile vile alikuwa anapiga bendi Uingereza.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kikao kinafanyika pale, lakini sasa kuna vitu fulani vikawa kama vinashindikana, ikabidi akadisappear tena.
Mm.
Nilipokuja kumpata tena kwa tabu, nimfuata huko kwenye baa huko, bwana bwana vipi bwana, mbona hujaja tena bwana, umetuahidi na nini, sisi tunakatoe ngoma na nini na nini.
Mm.
Akarudi tena akaniambia bwana, mimi nilikuwa nahangaika kupitia pitia kuperuzi peruzi kwenye mitandao, kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa sivijui, umeelewa?
Ah, okay. Nilikuwa sivijui.
Kwa hiyo kutokana na zile program kwenye kompyuta na mashine, umeelewa?
Okay. Mm.
Kwa hiyo akaja akatengeneza beats. Nakumbuka una beat za ndugu yake yule, kuna vijana wake wawili alikuwa nao, mmoja anaitwa G Square, mmoja nani si wawili.
Mm.
Alafu vile vile akafanya production ya ndugu yake huyu ambaye anafanya comedy, nani huyu Bukuku,
Mm.
nadhani unamjua, anafanya comedy jamaa Evans Bukuku, ndugu yake yule na Roy yule.
Okay. Evans Mukuku. Yeah. Mm.
Yeah. Kwa hiyo akawa anamfanyia naye production, kuna ngoma ngoma akawa amerekodi, wamefanya basi, akawa nikamleta Ebi,
AB Skills.
Ebi akafanya beat pale, akawa sauti akawa hajaingiza.
Mm.
And then akaja akatengeneza beat pia Blue, pia akawa sauti haikuingizwa.
Mm. Okay.
Wasanii kama watatu wanne na nakumbuka labda na Zaharan, na alifanya na jamaa mmoja anaitwa Medi Park wa Mombasa, kama ngoma tatu nne hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akadisappear tena, lakini zile beat nikawa niko nazo. Kwa hiyo nilichofanya nikaenda kwenye studio ya jamaa mmoja anaitwa Kepi, ni mtu wa sound ya Njenje.
Mm.
Nikaenda kule, kuna studio yao walikuwa nayo mitaa Ilala. Kwa hiyo tukaenda kule, Blue akaingiza sauti na Ebi na au kina Zaharani.
Mm.
Kwa hiyo ngoma zikuwa hivyo, yani ndio ngoma zao za mwanzo mwanzo hazikuwa hivyo, lakini tukisikiliza kidogo zinatupa hamasa kwamba kumbe kuna kitu tumekifanya.
Ah, okay. Mm. Mm. Ah, kwamba mnaweza kufanya.
Kwa hiyo zile ngoma zikawa hazijatoka hivyo kwenye maredio na nini na nini, tukawa tuko nazo, ni ngoma za mwanzo mwanzo kabisa.
Ah, okay.
Ya wakati huo tuseme kama Blue akawa anajiita Lil Sama, kabla Mr Blue, umeelewa?
Mm. Mm.
Kina Ebi na wengine. Kwa hiyo
Mm.
baada zile ngoma kufanyika fanyika, sisi tukawa tunapita pita sehemu tuna play play na msanii naye anaanza sehemu anaenda anaimba kidogo, na kama kikamrudisha nyuma nani roho kidogo, akaona kuna kitu fulani hapa, kwa nini nisiendelee kurudi tu, mambo akawa yanaendelea.
Mm. Ah, oh.
Kwa hiyo official akawa amerudi sasa, na studio bado ikawa iko ndani kwangu, ndo tukatoka na mitoko ile ya kwanza kwanza ile nilikupenda na kupenda, Ibiskiz na Duli na Zarani, tukaja huku Blue Blue mpaka ika beba jina la Mr Blue, kutoka Lil Sama kuja Mr Blue.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Yeah. Na ile Blue Blue ndo ilikuja ikabadilisha jina la Harry Sama Mr.
Yes, Lil Sama kuja
Blue. Ah, okay.
yeah. Kwa hiyo ndo zikatoka ngoma hizo, mapozi sijui nini na nini, ngoma kibao zikawa zimetoka hapo, tukawa tumeenda vizuri, yeah.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Sasa wakati hii G ya kwanza inaanza, G record ya kwanza inaanza kufunguliwa, Dully alikuwa tayari ameshaanza kufanya kazi huku New Jack Family huku. Alikuja akajoin kwenye hii G record ya kwanza au yeye tena baadaye aliendelea na mambo mengine?
Duli aliendelea na mambo mengine, akuja kujoin, lakini some tracks alikuja kufanya, alikuwa anakuja kufanya ambazo alikuwa anaweka kwenye albamu yake.
Ah, okay. Mm. Ah, okay.
Alikuwa anakuja kufanya, nilikuwa naendelea kumpa offer kama ilivyo.
Mm.
Japo kwa Dully nadhani kitu ambacho nimekipata labda sijui labda kwamba labda si sifa kwamba nimemtengeneza msanii mzuri ambaye yuko mpaka leo, lakini kimfukoni sijapata hata sumni.
Mm. Bana. Sawa. Sasa AB Skills umemtaja ndo msanii namba 1 au kumbukumbu hapo zimepotea? Yaani AB ndo wa kwanza kuja kufanya pale G Record.
Blue umemtaja hapa na Zarani na wengine, lakini Mr Blue ni moja kati ya msanii kwenye historia yangu utaniweka sawa pekee ambaye uliwahi kumsainisha mkataba kwenye cycle yako yote ya wasanii.
Yeah. Ndio.
Sasa huyu AB yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kuja kufanya naye kazi pale, au kuna mwingine licha kabla ya hao Blue na AB Skills uliwahi kufanya naye?
No, kuna wasanii ambao walifanya kazi ambao wengine nyimbo zao zikutoka kama kina Alicom, kina Shodadi walifanya tracks mwanzo kabla ya hao, lakini ngoma zao hazikutoka.
Okay.
Lakini ambao unajua unaangalia kwamba nani ambaye alitoa ngoma ambazo zikaenda zikafika sehemu fulani mpaka watu kuitambua G Record, japo kwa shida shida, lakini wasanii ambao ngoma zili bang vya kutosha kipindi kile, AB Skills huwezi kumsahau kumtaja au Mr Blue, umenielewa?
Cool. Okay.
Kwa hiyo wale ni watu ambao ngoma zao zilikwenda mbali sana. Zilikwenda mbali sana. Kuna kina Sadat wale, kina nani, nao ngoma zao zilikwenda vizuri, kina BJB, umeelewa? Walikuwa wasanii wengi sana ambao walitoa ngoma zao zilikwenda vizuri sana. Kwa hiyo navyosema kwamba hutaki kukosa kumtaja watu kama hao, tuseme kwa sababu kwa Roy, kwa G Record, wao ndo waliitoa G Record.
Okay.
Kwa sababu tukaja tukafanya mpaka albums na nini na nini, tukatoa album na nini. Kwa hiyo ni historia ndefu sana kwa wao ambao wameijengea G Record.
Okay.
Yeah.
Tuongelee hawa ambao wamejenga hiyo G Record. Uliona kitu gani yani kwamba hawa wengine wote mpaka Roy ambaye mmefanya naye hiyo production, sidhani kama ulimsainisha mkataba, lakini kwa huyu Mr Blue nini ambacho ulikiona ndani yake ukasema kwamba huyu namsainisha mkataba?
Nilimsainisha mkataba kwa sababu wakati tunapeleka album, kipindi kile Wahindi ndio ambao wananunua album hizi, wanaita Adosi.
Ndio.
Wakati napeleka, kuna mmoja akaniambia kwamba mimi naona huyu kijana kama atakuja kubadilika na hizi biashara tunapokwenda, yani mtu katoa mawazo yake, yani kwamba tunapokwenda inabidi kuwe kuna mkataba, kwa sababu chochote kitokea tuna mkataba kwamba msanii kasaini mkataba kwa meneja wake na meneja yake kaja kasaini kwetu na mkataba wake katuonyesha, ili wao waweze kuuza album ile free, kwamba yani hakuna tatizo ambalo litatokea.
Eh bana.
Sijui mnaelewa yani. Yaani wanachofanya wao kwamba lisitokee tatizo kwamba labda baadaye mimi nikagombana na msanii alafu hakuna mkataba wowote, yeye anaweza kaishtaki ile kwamba nyinyi nakushtakini mmeuza albamu yangu
Bila ya
bila ridhaa. Yani anaweza mtu kubadilika, yani wao, yani kwa mawazo yao. Na kweli mawazo yao yalikuwa ni mawazo bora sana na ambayo yamewabadilisha watu wengi sana, wameweza baadaye kuja kuwasainisha wasanii. Unaona, japo mimi nilikuwa sipendi kusema kweli. Sipendi, yani huwa kila siku nakiongea kitu kama hicho kwamba yani namsainisha mtu mkataba, huwa naogopa sana. Mfano yeye amefunga jicho mwanzo kabla yangu mimi, alafu nimemsainisha mkataba, yani nakuwa na, yani ndajifikiria vitu vingi sana yani.
Okay.
Sasa nimemsainisha marehemu, umeelewa?
Okay.
Japo mtu anakaa sema labda si yupo mama yake, labda si yupo ndugu yake, anaweza akachukua kama maendeleo ya mauzo yanaendelea na vitu kama hivyo. Lakini kipindi kile mimi yani akilini kwangu yani, kwa sababu ilikuwa kwamba kitu ambacho kipo kwenye mind yangu ni kumsaidia mtu, na ninapomsaidia mtu huwa nishajiwekea kwamba huyu anajua kwamba nimemsaidia kwa hali na mali. Alikuwa anakuja studio kwa miguu,
Ndio.
shilingi 50 au shilingi 100 nauli ya mwanafunzi hana. Anafika kwangu labda anakula, anafanya nini, akiondoka nampa nauli. Umeelewa? Yani vitu vingi vingi sana. Kwenye video labda unafanya naye video, natoa nguo zangu au nanunua nguo na nampa video na ilipia, nafanya nini. Sasa vile vitu vyote nakuwa najiuliza kwamba huyu kama nimemfanya vitu vyote hivi kweli anaweza kanibadilikia? Kwa nini tusiendelee hivi hivi kwamba bana tusha percent fulani kwa fulani, tunaendelea hivyo hivyo. Sasa ile haikuwa ni yananijengea kwamba kijana ambaye nimemtoa mdogo kabisa aje baadaye labda ana majukumu, labda ameoa, labda akishakuwa mkubwa, akishamaliza shule, ana watoto, ana nini, labda atakuja kubadilika. Unajua mtu uwekee kwenye akili yako, umeelewa, vitu ambavyo baadaye kweli vimekuja vimenikuta ambavyo Vimenikwaza sana karibu mara mbili, umeelewa?
Okay. Mm.
Kwa hiyo Blue kilichofanyika ndio hicho kwamba nikaamua kumsainisha kwa ajili ya mauzo ya album.
Ah, okay.
Kwa hiyo baada ya pale alivyotokea mtu kuja kumchukua ili kudili naye kumwendeleza zaidi kama alivyokuja na akajielezea.
Mm.
Nakumbuka kwamba ilikuwa ni mtiti mkubwa sana baada ya kuvurugana vurugana. Kwa hiyo
Ah, okay.
siku hiyo mimi nilichana mkataba hapo hapo, na ulikuwa mkataba wa miaka 5 na ilikuwa ndo kwanza mwaka mmoja.
Eh bana. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nikamtakia kila la heri na nini na nini, kwa sababu yule mtu alomchukua alikuwa kwenye media na nikajua kwamba atamfikisha panapostahili. Na moja kwa moja aliahidiwa gari, akapewa kigari kidogo dogo na nini. Unajua ukipewa ofa fulani fulani, unajua lazima utakuwa unabadilika.
Mm.
Lakini mimi nikatoa tu mawazo yangu, nikamwambia hivi vitu vingine vyote, si gari, si nini, bado mdogo, ndo kwanza alikuwa form 2 ndo.
Yeah.
Umeelewa? Nikamwambia lakini huyu anatakiwa bado asome.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini sasa baada ya vile vitu kuvipata mwisho wa siku ndo pale pale form 2 elimu ikawa imeisha pale pale. Sasa sijui kama alijiendeleza baadaye.
Nakumbuka usia uliompa yule jamaa, ulimwambia kwamba marehemu mama yake anataka asome.
Ndio. Na ndo nilimwambia kabisa kwamba bwana huyu anatakiwa asome.
Mm, okay.
Wewe fanya unavyojua wewe, mpe unachotaka wewe, lakini elimu ni kitu muhimu sana kwake huyu.
Sasa hivi hiyo form 2 aliikatisha. Ukimwangalia Blue kama Blue ambaye ni mwanao kabisa ambaye umemlea, nini unakuwa kinakujia kichwani baada ya yale mambo yote kutokea? Na mi na mwenzangu hapa Juma tunakuwa tunasema kwamba msafi wa roho, yani mara nyingi sana tutaa bana ji hivi hivi, msafi wa roho akafanya hivyo. Sasa unamuonaje sasa hivi? Yani nini ambacho kinakujia kadri ambavyo unamuona maisha yanakwenda, anatengeza pesa na vitu vingine kama hivyo, nini ambacho kinakujia ukimuona Blue?
Mimi always nikimwona Blue naona kuna vitu vina miss.
Mm.
Katika lifestyle ya mziki wake kuna vitu vina miss, kwa sababu kwanza Blue alikuwa na rap, lakini kwenye mapozi, kwenye nini tukambadilisha kwamba anaimba, ana rap kidogo.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani ukisikiza kisikisi ile, ukisikiza nini, umeelewa? Yaani ile kuna vitu ambavyo tulimbadilisha, lakini mwanzo alikuwa na rap kabisa kabisa kabisa.
Okay. Mm.
Umeelewa? Lakini ile kibiashara kwamba bwana hivi, ndio maana unaona ilivyotoka mapozi, watoto wa kike wote utawaambia nini?
Eh bana.
Umeelewa? Sio watu wazima, sio wadogo.
Mm.
Yaani ilitusua, yani hatari sana.
Okay.
Umeelewa? Ni mabadiliko ambayo tuliamua kuyafanya studio baada ya kumuona yeye muonekano wake, handsome boy alikuwa kipindi kile, umeelewa, na sauti yake, kwa nini wewe usibadilike, usifanye hivi na nini na nini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa sana.
Mm. Okay.
Umeelewa? Sasa siwezi kusema kwamba anachofanya sasa hivi labda hip hop zaidi, labda kuna vitu vinamwangusha au nini, lakini mimi najua na kuna watu kibao ambao wanamfuatilia Mr Blue huwa wanajiuliza kwamba Blue wa zamani yule anaweza akarudi yule.
Mm. Eh bana.
Kwa sababu sometimes anajitahidi kama kuimba imba, lakini sauti ile haiji tena ile, kwa sababu unajua watu waliokupika na kutengeneza
Mm. Mm. Ni wale wale siku zote.
wale wale, lakini haupo nao.
Mm, haupo nao.
Umeelewa? Kwa hiyo nani ambaye atakusimamia kwamba bwana wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi? Kwa sababu sauti ni mazoezi.
Mm.
Umeelewa? Bwana wewe fanya kama hivi. Ukiweza njoo ingize sauti.
Mm.
Nenda kafanya mazoezi. Lakini sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi msanii kama boss.
Okay.
Yule kama boss. Kwa hiyo anaamua mimi naingia studio, mimi nafanya hivi leo.
Mm.
Umeelewa? Sasa mwisho wa siku unaweza kuona kwamba zile ngoma za zamani zinaishi sana mpaka leo, lakini hizi kuna ngoma ambazo zimetoka hapo kibao ambazo nakumbuka mpaka mara mwisho, kwa sababu aliyemchukua alikuwa ni Gardner, alikuwa na studio inaitwa Jag Records, yeye na Lady Jaydee.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna siku nilikutana naye akaniambia, mbona kwa nini Blue haimbi kama yule? Unaona? Sasa akawa naona kama vile hajui, labda alikuwa anaona kwamba baba msanii ndo ambaye alikuwa anafanya vitu vile.
Eh. Mm. Okay.
Kumbe studio producer Roy na mimi na kina Dusko kina nani ndo ambao tulikuwa tunakazia kwa maana unavyokwenda sipo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, imradi kwamba twende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa anajiuliza, akaniuliza wana, nikamwambia siwezi jua, wewe si ndo uko naye. Kwa hiyo chakalika, ujue unafanya nini.
Eh bana. Ah, okay.
Lakini mwisho wa siku Dumu sana. Mpaka ikatokea kwamba kama kuna wakati watu wanasema kwamba labda anatumia vilevi labda nini na nini, anakaa kama mtu fulani ambaye hakuwa yuko vizuri. Kuna wakati mambo yakawa hayajakwenda vizuri mpaka baadaye kidogo yeah, ilikuwa kipindi kirefu sana.
Kilipita kile kipindi. Ndio.
Alikuwa hata akienda studio naona mtu fulani kama vile kama kavurugwa vile na vitu kama hivyo, lakini all in all ndo kama hivyo kwamba tukikutana na navyomuona ndo hivyo, anajitahidi kwa uwezo wake kuweza ku maintain pale kwa kile ambacho anakifanya kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa kwa sababu mtu alikuwa mdogo ana miaka 10 na sasa hivi unazungumzia kwamba mtu mke ana watoto watatu si wawili, uelewa, na maisha yake. Kwa hiyo ni mbaba kabisa. Mtu alikuwa hana ndevu, sasa hivi mtu ana ndevu kibao na upara wa nguvu. Kwa hiyo yeah.
Okay. Tuongelee yale matatizo ambayo yalikuja yakatokea kwa upande wa AB Skills. Unahisi ni matatizo ambayo yani ile kutoka kwenda kukusema kwenye redio huko kwamba anaibiwa na mambo kama hayo hivyo, baadaye akaja akajirudi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu huenda kipindi kile alikuwa anakutokea utaona yapo mengi kichwani uyaache ache. Sasa ulipokuja kukaa sasa hivi ukikaa ukiyafikiria unaona labda ni vitu ambavyo vilivyokuja kuwa vinatengenezwa like kama fiksi zile za Kiamerika kuku, yani mwisho wa siku kwamba G Lover kwa sababu amekaa kwenye A list inabidi lazima tumtoe tumweke kwenye C list. Hukuwahi kufikiria vitu kama hivyo au ulikuwa unaona tu utabiri wako kwamba ni vijana wamefanya mambo yao, wameshauriana, waka move on, yani yale maono yako kwa sasa hivi?
Kwa sababu unajua ilishatokea kwa upande wa Blue kwanza. Kwa sababu kwanza ilitokea kwa Blue.
Ndio.
Naye ndo hivyo hivyo kwamba alikwenda kuongea redioni na ndo maana Gardner akaweza kumchukua baada ya yale malalamiko kwamba project zake, albamu yake kama vile inafanya mauzo makubwa, lakini mwisho wa siku yeye anaona kwamba ananyonywa, anapata pesa ndogo.
Ah, okay.
Sasa kipindi kile nilikuwa najitahidi kumwelewesha, lakini ndo ilifika siku mpaka tukawa tumetibuana. Baadaye ikaja hiyo ya AB, nayo ikawa ni same story, kwa sababu walioenda kwenye radio ilikuwa ni yani tuseme kama vile Blue kampeleka AB, walienda pamoja, sio? Na issue kwa hiyo mwisho wa siku, na kama nilivyokwenda kwa mdosi kwenye album, nikawa tena nimekutana na Gardner yule yule.
Eh bana.
Kwa hiyo kama vile na AB naye, ina maana alikuwa anataka labda pia kumchukua kudili naye.
Okay.
Kwa hiyo story ni ile ile.
Yani ya Blue na AB.
Kwamba tunanyonywa na nini na nini hatu. Sasa nilikuwa najitahidi kuwaelewesha mimi kwamba hivi inawezekana vipi kwamba mwizi akajiibia? Wewe unajua mwizi, alafu tu moyoni una hela mfukoni eti najiibia leo, leo najiibia leo.
Okay.
Inawezekana? Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa kila kitu changu. Nyinyi mnakuja kuingiza sauti zenu tu. Na kuna project ambazo nilikuwa na rekodi kwenye studio za pembeni ambazo nilikuwa naita kama G Projects, nilikuwa nazilipia. Umeelewa? Ili mradi kwamba nilikuwa napenda kwamba album za wasanii kidogo uchanganye, sio nyimbo zote nafanya G Record. Sikuwa na choyo hiyo kwamba hata msanii anafanya vizuri basi studio nyingine asiende kurekodi. Sikuwa hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe ni DJ, napenda muziki mzuri.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni hicho. Kwa hiyo nikawa naambia unafanya audio, mimi ndo kila kitu. Producer mimi ndo namlipa. Kwa hiyo na maana album inapokwenda sokoni kuna makato ambayo yanakwenda studio, kuna makato yanakwenda kwa manager, kuna makato yanakwenda kwa wewe msanii. Hilo liko wazi. Unapokwenda kufanya show kuna pesa ambayo inakwenda kwa manager ambaye anafanya promotion za kazi zako. Umeelewa? Na manager akijifikiria kwamba labda nimpe na producer, umeelewa, nitampa, lakini kama unaona kwamba ina I make sense kumpa, si lazima sana, kwa sababu mbele huko kwenye promotion ina maana ni msanii na manager. Lakini unapozungumzia album ndio unamzungumzia na producer ambaye ndo anastahili pia apate fungu kubwa pia.
Okay.
Kutokana na production ile ambayo kaifanya ya msanii. Kwa hiyo ukizungumzia pia kwenye masuala ya video, video nilipe mimi, sijui mavazi nilipe mimi, ma video vixen niwatafute mimi, niwapeleke saluni, sijui niwafanye nini, sijui umeelewa? Ndio maana ilifika wakati, kuna wakati mwingine video, nakumbuka video ya Ebi na Blue, mimi na wewe tulimweka video vixen Queen Darleen, na alikuwa mjamzito, maskini ya Mungu.
Yeah. Eh bana.
Tulikosa mwanamke video vixen, kabidi tumpachike Darlene na alikuwa na mimba.
Okay.
Ukiangalia ile video utaona anaweka mito hivi, anajitahidi kujificha, lakini alikuwa mjamzito, mtoto wake wa kwanza.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa kuna hustling za chini chini ambazo watu wengine walikuwa hawajui. Mtu anaweza kuona tu kitu kimetoka akaona mambo safi, kumbe kuna vitu kibao. Sasa hayo ndio ambayo tulikuwa tunashindana kwamba mimi siwezi kujiibia, lazima ujue vitu ambavyo mimi nimevihudumia.
Okay.
Unapouza album lazima kwanza na mimi pia ile fungu langu kidogo nao lirudi rudi. Umeelewa? Kwa sababu kama halijarudi hatuwezi kufanya kazi nyingine, huwezi kuwasaidia wasanii wengine, kwa sababu G Record unayozungumzia kipindi kile kuna wasanii karibu 25 walikuwa.
Okay. Hii G Record ya kwanza ya Roy.
Hii ya Roy. Ya Roy. 25 au zaidi.
Okay.
Umeelewa? Na kuna wasanii ambao walikuwa wanakuja pale na kuondoka, walikuwepo wengi tu. Umeelewa? Walikuwa kina Joh Makini walikuwa wanakuja pale, wanalala nje pale mpaka asubuhi.
Okay.
Hawajafanya kazi. Dada yake na Roy, Enika, analazwa mpaka nje pale binti yule.
Ndio.
Mpaka asubuhi, afikiria mtu analiwa na mbu anafanya nini? Kina Mandojo Domokaya, kina nani, wasanii walikuwa wengi sana. Umeelewa? Wote kina Ngwea, kina nani, wasanii walikuwa wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuwaelekeza kwamba hii, lakini mwisho wa siku unajua maneno kishakuwa mengi mtaani, huyu kakueleza hili, huyu kakueleza hili.
Okay.
Mwisho wa siku ndio ikaja sana na Roy naye akawa amekasirika naye kwamba naye pia akaona pia na ananyonywa naye pia.
Eh bana.
Kwa hiyo ikaja kufika wakati Roy kidogo na pia kuna wakati tunakwenda kwenda vizuri tunaye pia akakaa pembeni.
Sasa hapo hapo wakati Roy alipoona kwamba kama ananyonywa, ndo pale akaanza kuwa anapokea mapato kwenye risiti anaandikwa, lakini wewe huyaoni studio, vitu haviendi, au lile ni tatizo tu ambalo lilokuja likatokea?
Kwa sababu baada ya yeye kuona vile na kishaambiwa vile, kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kwamba ni hilo kwamba nitakuwa nachukua tu nani za watu, sababu sina issue zangu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza kaja msanii kurekodi, mimi sijue wala nini na nini. Lakini mwisho wa siku mimi baada ya kupata vitabu vile vya risiti na baada ya kuona ule mlolongo wa watu ambao wamelipa zile 70 70 laki sijui 50 sijui ngapi, nikaona kama kuna wasanii wengi, mpaka nikabidi nimuulize hivi wasanii wote hao utawarekodia? Na wengi walikuwa hawajachukua track zao, wengi wamechukua biti zao, mimi kufanya mazoezi, umeelewa?
Yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani alikuwa kama anafanya labda kama vile G kafanya hivi, acha na mimi nile hela kwa upande huu. Lakini sasa mwisho wa siku unajisahau, kompyuta inaanza kuharibika, mic hizi inaanza kuwa mic inabidi unabadilisha badilisha kila wakati, umeelewa, ili uende na wakati. Sasa mwisho wa siku anakuja tena aniganda mimi, bwana, kompyuta bosi imeharibika, tunafanyaje? Sasa mimi nasikia ngoma zinagongwa kila siku, bichi zinagongwa, watu wanaingiza voko. Sasa tena ukinifuata mimi tena nitafute kompyuta ya milioni 1.5 au milioni 2, wakati mimi siingizi kitu.
Okay.
Na kwa jambo la ajabu. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo yaliweza kujitokeza ambayo nadhani sijui tusemeje, yani ni nje ya uwezo wa kila mtu au ni vipi. Kwa hiyo ikatokea hayo mpaka kuweza kutibuana na kila mmoja kufanya mambo yake, na ikatokea mambo mengi sana ambayo kupelekana polisi na nini na nini, mpaka tukamalizana na Roy.
Okay. Ambapo sasa akaenda kufungua G2 ya G,
Kabla G2 alikwenda kwa Master J. Master J alikuwa anataka kumchukua.
Yeah.
Kwa hiyo hakutaka kutumia MJ Record. Nadhani wao ndo waliposhindwana. And then Roy akaja Zanzibar, akafanya Bar Records kwa Mheshimiwa Ibrahim Makungu Bar.
Okay. Bar style.
Yeah, ilikuwa inaitwa Bar Records. Na pia alikuwa anataka tena aendelee kutumia G, yani G, yani G, yani kwa vyovyote vile G, japo haijakuwa kwa akilini kwamba ni G2 au vipi.
Ikashindikana pia kwa mheshimiwa.
Mm.
Ngoma zikawa zikitoka ni bad style na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku akakaa pembeni, baadaye akarudi. Kuna jamaa mmoja hivi, sikusoma naye actually, yeye alikuwa, mimi nadhani wakati namaliza form 4, yeye alikuwa form 1 au form 2, anaitwa Paul Beda.
Mm. Okay.
Naye pia anafanya fanya production alikuwa kipindi kile. Yeye akawa na vyombo. Kwa hiyo nadhani wakakutana kutana huko sehemu zao huko, akaongea naye kwa nini asijoin na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo wakakubaliana. Baada ya kukubaliana, Marehemu Roy akanitafuta.
Mm.
Baada ya kuongea na bosi wake kukubaliana, akanitafuta mpaka nyumbani, akaja na mikataba, akanambia, G bwana, mimi jina la G Record ndo limenitoa, kusema uhaki.
Mm.
Nitahangaika, nitafanya hivi, nitafanya hivi kwa kutumia jina jingine, watu watakuwa wanajiuliza huyu Roy Roy gani? Kwa sababu tayari ni G Record, hatuzungumzii Roy.
Mm.
Umeelewa? Ndo jina ambalo liko juu. Kwa hiyo ngambia tunafanyaje? Ngambia basi mimi nimefikiria niite G2 ambayo ni G Records 2. Unaona mikataba hii hapa, kaka msaidie ili na sisi tupate mkate, maisha yako yaende. Kaambia sio mbaya, wazo zuri tu.
Mm.
Sasa kwa hiyo uko tayari? Nikamwambia mimi sisaini mkataba wote, mimi nakuruhusu moja kwa moja hapa hapa, wewe tumia G2, sitaendelea G Record, wewe tumia G2.
Mm. Okay.
Bwana bro, mikataba. Nikamwambia wala hata usio na wasiwasi, yani mimi niko radhi, yani kwa moyo mmoja yani, umeelewa?
Mm.
Basi sawa, asante na nini. Baadaye akanipigia simu yule Paul ambaye ndio mwenye studio. Baada ya kukutana na Roy akanishukuru naye pia. Basi wakaanza kazi zikaanza, ndio kazi za G2 zikaanza kutoka.
Kazi ikaanza.
Yeah.
Sasa hapo unahisi kuna tatizo gani? Labda tuongelee tu nchi yetu hii ya Tanzania general, yani mainland na visiwani hapa kwa vijana, kwa sababu wewe uko pale umeanzisha hii game ya Bongo Flava. Marehemu naye tutamwongelea naye, lakini marehemu Ruge naye ni moja kati ya hao watu ambao waliokuwa wanapata haya mambo. Kuna mtu Said Fella naye yupo pale, naye ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkilaumika kwa kipindi kirefu sana, na still kwamba bado sasa hivi kuna baadhi ya lawama huwa zinapigwa pigwa, lakini labda ulikuwa mmeacha. We huenda ikawa kuwa labda umeamua kuweka pembeni hii studio unafanya harakati zako nyingine, lakini marehemu yeye aliondoka duniani, still kwamba bado analaumiwa na mpaka kesho watu wanazidi kumlaumu. Said Fella bado anaendelea na mchezo, still bado analaumika. Nini unahisi kipo kwa vijana ambapo anakuja kijana pale hajui B wala T, unamfundisha B mpaka anafika T, anafika C kabisa huko. Maisha yanakwenda. Kuna kipindi ulikuwa unaongea unasema kwamba mpaka zile nguo, yani ulikuwa unachukua nguo kutoka Europe, Maulaya huko, unakuja unawapa wasanii wanafanyia video. Nini sasa muda mwingine kinakuwa kinakuja kutokea mpaka baadaye sasa maisha yalishakaa sawa, then sasa mnakuja zinakuja kurudishwa lawama kwamba G anadhulumu na mambo kama hayo.
Kwa sababu unajua ukizungumzia vitu kama hivyo, unajua kila mtu na kichwa chake na mind yake. Wako wasanii ambao hatukuweza kufanya na vitu kama hivyo.
Okay.
Mpaka leo tunaheshimiana vizuri na tuko vizuri. Mimi nadhani wakati mwingine mtu anapewa maneno inakuwa inajengeka kama chuki. Naweza kuwa nipo nao hao wasanii ambao nimewataja mwanzo ambao wamefanya vizuri. Pengine labda naweza nikutana nao dadi shikamoo na nini na nini. Lakini sometimes nikiwaangalia naona kabisa bado kuna chuki.
Ndani ya mioyo yao.
Yeah. Bado kuna chuki kwangu sana tu. Na sometimes wakati mwingine nasikiliza na kuna watu wa karibu na wao huwa wananiletea malalamiko kama hayo. Mbona fulani kama anakuongelea hivi hivi, ulikuwa unaishi naye vipi? Kwa nini anaongea hivi? Lakini nachukua, lakini naweka pembeni kwa sababu siwezi, ndio maana nasema kwamba siwezi kujua mtu kwenye mind yake au kichwa chake. Yaani anajihisi nini, au alikuwa na mpango gani hasa kwamba mimi nafanya kazi na dadi Mwisho wa siku iwe nini? Yaani mwisho wa siku iwe uhasama au mwisho wa siku tuwe na furaha. Unajua mpaka wakati mwingine najiuliza kuna wengine yani wako kimya na kuna wengine mimi mpaka wamediriki yani kuni block kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye nini.
Eh bana.
Hey, wapo na nawajua. Umeelewa? Sasa wakati mwingine wanakaa nikikaa na watu wengine najiuliza, ina maana leo mimi nikifunga jicho mimi hata kuja kunizika, au yeye akifunga jicho mimi sitakwenda kumzika, au amepata matatizo yuko hospitali mimi sitakwenda kumwangalia, au yeye au mimi nimeumwa hata kuja kuniangalia, wakati tumefanya kazi kama family. Umeelewa? New Jack Family ilikuwa family, G Record ya kwanza ya Roy ilikuwa family, ya KGT ilikuwa ni family. Umeelewa? Yaani watu tulikuwa tumejiweka ni kama family, kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa mzozo mpaka nyumbani. Wakati mwingine wife wangu alikuwa anapiga kelele kwamba bwana nimepika wali bwana, watu wamemaliza, watu mpaka makoko wamemaliza. Umeelewa? Kwa hiyo malama mengi, maji kwenye friji yameisha, kitu gani? Umeelewa?
Okay.
Yaani ni watu tumekaa ambao au mtu anaweza kaondoka akachukua labda kiatu changu kavaa, huyo kaondoka zake.
Familia.
Ikifika najiuliza, hichi kiatu changu mbona sikioni? Bwana fulani kaondoka nacho.
Okay.
Labda kesho ana video, labda ana nini, au kesho ana show, hayuko vizuri nini na nini, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu tulikuwa family. Sasa hivi vitu vya chuki chuki na nini na nini, kumchukia mtu ambaye alikuwa bosi wako ndo ambaye amekupa maisha, sasa hivi unaonekana wewe fulani katika maisha, umeelewa? Sio vitu vizuri wakati mwingine, umeelewa?
Okay.
Kama hapa bara, kama visiwani, yapo. Unaelewa, mtu ndio kama nakwambia, unaweza uko naye vizuri tu kichwani, yani unaongea naye vizuri machoni nini na nini, anakupa heshima zako zote, lakini bado ana kitu.
Ndani ya moyo sasa.
Yeah.
Sasa tumeongea vingi sana hapa. Huyo ulikuwa ni upande wa Melen. Maisha tena yakaja yakabadilika. G Record mpaka sasa hivi mimi ninavyofahamu kwamba still bado inafanya kazi na KGT.
Imepumzika sasa hivi toka mwezi Novemba mwaka jana.
Imepumzika? Okay.
Yeah.
Sawa. Safari ulikuja ukawaza nini tena ukaamua sasa hivi mimi nataka kuwa mmiliki wa media? Baada ya hapo, kwa sababu kama nitakuwa niko sawa, nakumbuka ulishawahi kufanya kazi Mainland kwenye media fulani hivi
Na nimefanya media nyingi sana.
sana.
Media karibu 5.
Bana, mimi naikumbuka ile ya kule pwani tu.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Nini tena hapo sasa ikaja ikakupa kwamba mimi nataka nikawe na kituo changu. Sasa na hapo nataka kuwa na kituo chako, kituo cha entertainment, sehemu ambayo unakwenda ni dini kubwa sana. Ulikuja hapa visiwani na alhamdulillah, mashallah bana, ulikuwa na mkono mzuri. Kuingia tu ile pap 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, moto juu, na mpaka umeondoka moto ndo umezima.
Yeah. Yeah.
Nini tena kili kuingia sasa ukaamua sasa hivi nataka kuhamia upande huu wa pili?
Kwa sababu Zanzibar nyumbani. Yeah.
Okay.
Mama yangu mimi ni Mzanzibari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi Zanzibar ni nyumbani kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo japo nimesoma bara, lakini once kila skuli tumefunga bara niko Zanzibar.
Eh bana.
Sikuwa nakwenda sehemu yote zaidi ya Zanzibar.
Okay.
Umeelewa? Na kwetu hapo Kikwajuni hapo.
Okay.
Karibu na Kisiwandui hapo.
Eh bana.
Na kaka zangu wawili, wa kwanza amezaliwa Pemba, kakaangu wa pili amezaliwa hapa Zanzibar. Huyu ambaye ndo alikuwa ananisaidia vyombo vyombo, ambaye ni babake na Bob Junior, amezaliwa hapa Unguja. Yeah, kwa hiyo Zanzibar ni nyumbani kabisa kwa 100%. Na kwa hiyo kuja hapa na kuweza kufanya kazi hapa haikuwa imenipa kitu kigumu sana. Kwa sababu nilikuwa na deal na watu wengi sana. Marehemu Chuchu nimedeal naye sana. Sana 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 kwenye mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo tulifungua kituo Mbeya. Nikakaa mwaka mmoja Mbeya, and then nikapatikana frequency ya huku.
Okay.
Baada ya kukosa daa. Kwa hiyo wenzangu wakaniuliza, bwana, vipi tuchukue ya Zanzibar Kaambia sababu Zanzibar na Dar sio mbali, kwa nini tusichukue?
Mm.
Zilikuwa frequency za kumwaga tu kipindi kile.
Mm.
Kwa hiyo pale pale kwenye kikao, yani kaamuliwa pale pale, yani ilikuwa kwenye kikao tumefika, ni tumelipia ya ndio ilikuwa sisi tulipie katika Morogoro au na Zanzibar kama hivyo.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia na Zanzibar kwa sababu karibu, naweza tukafungulia hapa ikafika mpaka Dar.
Mm. Okay.
Umeelewa? Watu wakasikiliza pia, kwa nini tusichukue ya Zanzibar? Basi ndio ikawa tumechukua na ya Zanzibar. So mimi nikahama tena kutoka Mbeya kaja Zanzibar, ndio tukaanza harakati. Kwa hiyo nikawa yani kusema kweli ni kwamba ni mtu ambaye Zanzibar kama nilivyokuambia kwamba naijua kweli kweli, yani ni nyumbani naijua, yani haikunipa tabu.
Eh bana. Ah, okay.
Haikunipa tabu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nadhani kama watu wanakumbuka historia nzuri tu, within nadhani 2 weeks kama hivyo tayari tumefanya dude la kwanza na lilifanikiwa sana, tulijaza sana watu, na ilikuwa hakukuwa na mtangazaji, ilikuwa only ma DJs.
Yeah. Mm. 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 Okay. Mm. Sawa. Tutarudi hapo lakini nataka uniambie kidogo umemtaja marehemu Chuchu hapa ambaye amefariki sasa hivi, lakini nataka kujua kabla turudi kwenye hii mada yetu hii ya media, ulikuwa na kitu gani cha ziada?
Yeah. Ndio.
Kwa sababu the story ambayo alikuwa naifahamu kwamba marehemu mpaka anaondoka alikuwa ni mtu ambaye anakuvutavuta sana pale CMD ya marehemu Ruge ujoin, lakini pirika zikawa nyingi huku na huku na huku, lakini pia tulikuwa kuna taarifa pale tunapokea kwamba baadhi ya watu akiwemo yeye ni mtu yani ni watu ambao wanakuhofia sana kwamba ukiamua kuwasha moto na washa moto sawa sawa. Nini kiko ndani yako cha ziada na kwa nini uliamua kwamba basi nyie endeleeni tu, mimi sitakuja kujoin hapo? Mm.
Ase, unajua kila kitu kinakwenda na damu yako na mtu.
Eh. Mm. Mm.
Umeelewa? Na vitu vingine huwa Mwenyezi Mungu tu anaandika mwenyewe riziki kwamba inatakiwa iende hivi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukiipindisha unaweza ukapinda naye mwenyewe.
Mm. Eh bana.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi vinatokea kwangu kama reason behind.
Mm. Mm. Eh bana.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo huwa tu najikuta pap niko sehemu fulani, nafanya kitu fulani.
Mm. Okay.
So nadhani kama unavyoona sasa hivi almost huu unaenda mwaka wa 4 niko nje ya media.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Lakini nafanya issue zangu nyingine za kawaida, lakini pia zina alhamdulillah zina mafanikio.
Mm.
Sasa huwa najiuliza, je ingekuwa kuna media ingekuwaje?
Eh bana.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo marehemu Chuchu bwana, na historia naye ndefu sana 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 sana, kwa sababu hata wakati tunafungua kituo mtu kumshirikisha wa kwanza alikuwa ni marehemu Chuchu na brother Mohamed Al-Jabir.
Mm. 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 Okay. Mm.
Yeah.
Mm.
Ndo watu tulikutana, watu nilikuwa mimi na bosi wangu yule wa radio na Mohamed na Chuchu.
Mm.
Nakumbuka tulifanya kikao Ngome Kongwe pale.
Mm.
Mwanzo ili kutafuta kwamba mnara tutaweka wapi, ofisi tutaweka wapi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wale ndo watu ambao walitupa ushauri kwamba tufanye, yani ni watu ambao walitupokea vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Na vyote vyote kwamba Mohamed alikuwa yuko vizuri sana na yule boss mwenzangu, na Chuchu nilikuwa naye mimi karibu sana, na bibi hata Chuchu pia alikuwa karibu sana na bosi mwenzangu, kwa sababu kipindi kile wakati wanatoa album zao alikuwa anauza kupitia Wananchi store.
Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa kuna connection ambayo ni nzuri sana na tamu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu alimpokea mwenzake vizuri.
Mm.
Bana njooni, mna tabu, marehemu tafuteni sehemu na nini, ni kama hivyo yani.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe tukafanya pilika zetu wenyewe, tukaweza labda kupata sehemu wenyewe. Kwa hiyo baada ya kuanza pilika, tukakaa tena, jamani kuna chochote kile tunaweza tukashirikiana na nini na nini. Lakini ikaja wakati kama kuna maneno maneno, unajua kwenye mambo haya ya media kidogo ushindani na vitu kama hivyo, kwamba kila mmoja labda anataka kujaribu kufanya labda kama sisi tunafanya, kwa sababu sisi tumekuja, ina maana tumekuja tumewapita watu ambao walikuwepo, Sasa kidogo ikawa tafrani hapo kwamba
Mm. Yeah. Mm. Mm. Na ile speed ilikuwa sio mchezo.
Sasa ilikuwa maneno sana, umeelewa kwamba kwaje yani hata mwezi mmoja bado tayari jamaa wako hivi na nini na nini. Kwa hiyo nadhani kwenye mambo ya mkate tena, unajua tena. Kwa hiyo nilikuwa naelewa, lakini tulikuwa tukikutana kama kawaida, marehemu kutana na Mohamed, kukutana na wenzetu hao wakina Joe na nini na radio yao. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na tunaongea vizuri, na hata kuna baadhi, kuna wakati wa show zao useme kubwa zile za daa zile ambazo zilikuwa zinakuja mpaka Zanzibar.
Za mikoa.
Tulikuwa mimi ndo nilikuwa nawafuata, nawaomba mimi kwamba kwa nini msitangaze na sisi? Sisi kwenye entertainment sisi ndo tuko vizuri. Na hilo halifichiki, yani hiyo muulizeni msanii yote ambaye na kipindi kile wasanii wote wakubwa walikuwa lazima wafanye kazi na sisi. Kwa nini waulizeni hao, kwa nini msifanye? Basi mwisho wa siku unaanza kuongea na Marehemu Ruge fresh, unaongea na Joe vizuri. Dude mali inakuja, unaona matangazo hakuna bwana. Watu wanapiga dude wenyewe. Sasa mwisho wa siku madude yakawa yanaenda tofauti, unajua. Sasa nakumbuka mimi mara moja nilisikitika sana ile. Nadhani ilikuwa ni ya mwisho ile ambayo ilifanyika Zanzibar.
Sasa ya mwisho kuletwa Zanzibar ile.
Ilifanyika polisi pale. Mimi nilikuwa naingia, nikakutana na Marehemu Ruge anatoka. Naambia mbona unatoka? Ilikuwa saa 7 7 7 saa 6 7. Bwana wewe ingia mwenyewe kajionee hapa. Sasa ingia mwenyewe kajionee vipi? Wewe ndo bosi unatoka. Kwa toka yeye na mtu wa nadhani masuala ya hela anaitwa Faudhia yule dada. Sisi tunaenda tukulala bwana. Tunaenda kulala kuni bwana wewe nenda, ila tu nakuomba usipige picha. Maana ukiwewe kupiga picha ukatuposti ikawa balaa. Nikamwambia siwezi kufanya kitu, mimi biashara hii naijua. Lakini nikamwambia all in all kwamba si nikwambia, lakini bro, vitu vingine hivi tunasaidiana.
Okay.
Mimi hata hela yote mngenipa, hata mngesema bwana sisi hatukulipi hela, lakini mimi kama mimi nataka Zanzibar iendelee kuchangamka, kwa sababu Zanzibar haikuwa hivi katika masuala haya.
Ndio.
Umeelewa? Kuja kuja wasanii mara kwa mara ilikuwa hakuna, lakini sisi tumekuja tukaibadilisha mpaka ilifikia wakati kwamba kila wiki, labda kila wiki mbili dude linafanyika. Umeelewa? Vitu ambavyo kwa nyuma ilikuwa aghlab sana. Kipindi kile unakuja kina P-Funk, Bongo Record nzima, ilichukua muda sana kuja baadaye kwa wasanii wengine, umeelewa?
Yeah.
Ukipiga hesabu baada ya kina Bongo Record kuja, ikaja nadhani ikaja yetu sisi ya G Record ambayo kina Mr Blue, kina Ebi, kina Alicom, kina sijui kina Nura nadhani kipindi kile kina nani. Yaani ilikuwa hivyo yani show zile kubwa kubwa zile ambazo zina wasanii wengi ilikuwa kwa nadra sana, zimekuja baadaye. Lakini sisi tuliweza, umeelewa, tukawa tunafanya mwisho wa siku kwamba wasanii 10 kutoka bara, wasanii 10 kutoka Unguja.
Okay.
Tunapiga dude. Umeelewa? Tukabadilisha pia kwamba ilikuwa wasanii wa Zanzibar wanaimba mwanzo tu. And then wa mwisho wa bara wote wanamaliza mwisho. Tukaibadilisha hiyo. Anaimba wa bara au anaanza Unguja na kuja bara. Hivyo mmoja baada ya mmoja mpaka tunamaliza. Tukaibadilisha hiyo ikakubalika. Kitu ambacho kilikuwa kigumu sana.
Okay.
Tukija kwenye malipo pia yalikuwa hivyo hivyo. Unaona, mimi nakumbuka enzi ya marehemu Chuchu na wengine wengine, ilikuwa watu walikuwa walipo wengine, au mtu anaweza akashikiliwa tu mkononi, utaenda kuhesabia mbele tu, umeelewa? Kwa hiyo sisi tukaja pia tukajitahidi kubadilisha, na uzuri wake alhamdulillah nishukuru kwamba wasanii wa Zanzibar wengi wao walikuwa wananisikiliza, na vile vile nadhani pia walikuwa wananisoma na kusoma biashara inakwendaje.
Okay.
Umeelewa kwamba hata kama mtu umempa 50,000 lakini anaona kabisa kwamba hii kweli hii halali yangu kwa kazi ambayo nimeifanya, kwa sababu anajitahidi kucompare. Katoka bara, usafiri, hoteli, sijui nini na nini, umeelewa?
Ndio.
Labda nimesikia labda ikapata 500,000 au 300,000. Lakini sasa ukiangalia zile gharama pale, unaona hii 50,000 au 100,000 ni halali yako.
Sababu unatoka nyumbani, still ukirudi pia unarudi nyumbani, yeah.
Unatoka nyumbani, umeelewa? Alafu vile vile bado unajifunza kwamba mwisho wa siku nilivyokuwa nataka mimi kwamba sisi wenyewe yani Zanzibar tuwe na yani wasanii wetu na tukapiga dude letu na likakubalika. Na ndo maana hata kwenye sehemu za club ambazo nafanya fanya kazi nishai kufanya kwamba niliweka wasanii wa Zanzibar tupu na show ilikwenda vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ule mtiririko ulikuwa unakwenda baadaye ungekuja kukava vizuri. Kwa maana ina maana wale wasanii wa Mombasa au Nairobi wanafanya show zao au Dar wanafanya show zao na wanapata watu. Kwa nini Unguja ishindikane? Wakati Unguja hapa long time watu wapo kwenye mziki. Umeelewa? Kwa hiyo vitu nilikuwa nishaviwekea. Sema ndio ikaja kutokea tu hiyo katikati kwamba masuala ya media nikawa niko pembeni, lakini ilikuwa madhumuni yangu makubwa yani kwamba Zanzibar, umeelewa, tuwe tuko mbali, kwa sababu kama unakumbuka kina Berry Black, kina nani, kina Berry White, nani walienda kufanya show mpaka nje Europe huko Arabuni wapi.
Yeah. Akina Sultani.
Umeelewa? Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuweza kufanya Zanzibar ambavyo kusema kweli tumerudi nyuma.
Yeah, okay.
Na hata wasanii wenyewe wa Zanzibar wanathubutu, tunapokutana nao asilimia kubwa wanambia, dadi kwa nini usirudi? Dadi mrudi bwana, mfanye hivi, fanye wengi wengi sana. Lakini naambia siwezi kumpushi mtu au kwenda kumwangukia mtu kwamba bwana mimi nataka nirudi na nini na nini na nini na.
Sasa hapa hapa afu baadaye tutakuja kumaliza hiyo dakika za mwisho. Baada ya kuondoka au tuanze ulipokuja. Ulipokuja ulikuja uliamsha, yani kama ulivuta mashuka yake yote yale. Watu wakaamka, kuamka wakajua kwamba tunahitaji tufanye hichi, tupite hapa, na nadhani nitakuwa sawa kipindi ambacho unakuja wewe ndo ulianzisha ile competition hata ya hivi vyombo vilikuwa kuna competition na wewe ndo ukaianzisha.
Ndio.
Like kama ulikuja ukaamsha watu kwamba hii njia ambayo mnapita jaribuni kupita huku, na ulifanikiwa. Then baada ya kuondoka hiyo mwaka 2010 na 16, 17, 17 mwishoni, like kama sasa uliondoka na ile mikoba yako ambayo ulikuja nayo.
17. 17 mwisho.
And this time hii najua mimi naongea lakini itaniita pabaya. Sasa hivi ni kwamba hiyo competition haipo. Hatuoni kile ambacho kilichokuwa kinahitajika kufanyika. Unahisi wale ambao waliopigania zile harakati, like kama kuona kwamba wewe uliweza, ulipoachia kijiti, wapi walikwama, na wanapokufuata sasa hivi kwamba hiyo mkubwa tunahitaji 1 2 3, nini ambacho unakuwa unawaambia?
Mimi si mchoyo wa mawazo. Nimeshazunguka karibu vituo vitatu hapa Zanzibar. Lakini kule nilipotoka kule sijawahi kukanyaga toka nilipotoka.
Eh bana.
Yeah. Sijawahi kukanyaga kabisa.
Okay.
Yeah, lakini sehemu nyingine nimezunguka zunguka na nadhani mawazo yangu kama wataweza kuyafuatilia vizuri wanaweza kufika sehemu fulani, kwa sababu Zanzibar kusema kweli kwa sasa hivi tunahitaji radio ya entertainment full kama ile ilivyokuwa.
Okay. Yeah. True.
Na ni vitu ambavyo watu hawafanyi, na kufanya vile vitu sio ni kitu rahisi kama mtu mwingine anavyohisi kwamba wale si wana play tu muziki au nini. Haikuwa hivyo. Umeelewa? Mimi nilikuwa imagine labda mimi naingia kulala wakati nipo kwenye kituo cha radio, naingia kulala mimi kwenye saa 4 au saa 3 asubuhi, and then naamka jioni. Nikishaamka jioni hapo ndio imetoka mpaka kesho yake tena saa 4 au saa 3.
Asubuhi.
Yeah.
Yaani usiku kwa kweli ulikuwa mchana.
Yeah. Na kuna wakati mwingine naweza kapita mpaka siku 2 sijalala. Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakifanya, na maana maandalizi na radio, mfumo mzima unavyokwenda ulikuwa ni mimi. Kwa hiyo ilikuwa hata nikisafiri nilikuwa nakuwa na wasiwasi kweli kweli. Kila wakati nilikuwa napiga simu.
Okay.
Bana yale nani yupo anafuatilia hivi, nani anafanya hivi. Umeelewa? Yaani ili mradi kwamba isionekane kwamba fulani hayupo Basi kuna kitu kimemiss.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpango nilikuwa napanga ni mpaka ile asubuhi, yani wale watu wanaingia vipindi vya asubuhi, wanaingia kabla mchana, mchana, jioni, usiku, kila kitu mfumo wote mpaka naingia kulala mimi nishaupanga. Kwa hiyo watangazaji wanaingia kufanya kazi ukiwa mfumo wanao mbeleni.
Okay.
Umeelewa? Mpaka habari nilikuwa natafuta mimi.
Eh bana.
Yeah. Habari mpaka nilikuwa natafuta mimi, habari za nje, sijui habari za sports, sijui za nini na nini. Zote nilikuwa natafuta mimi. Sana habari za hapa labda za michezo yetu hapa, ligi yetu au nini hapa Unguja, ndo ambazo mtangazaji nilikuwa naomba inabidi wewe utafute vitu kama hivyo. Kwa hiyo ule mfumo ulikuwa ni mfumo fulani ambao ni mgumu sana, ambao ulikuwa unaninyima usingizi. Na sikuwa nataka kwamba ije ibadilike baadaye. Umeelewa? Ndio maana mimi wakati nakabidhi kile chombo nilomkabidhi alisema kwamba mimi nitaifanya hichi kituo kiwe mara tatu zaidi ya G.
Yeah.
Nilitamkiwa kabisa kwenye kikao cha mwisho. Lakini mwisho wa siku hata miezi mitatu haijafika sijaona yale mara tatu. Sio kama najisifia, lakini nilisema pale na watu wafanyakazi wenyewe walikuwa mashahidi kwamba dadi hapa sijui, kwa sababu kazi ambayo alikuwa anaifanya hapa si ndogo. Umeelewa? Mpaka mtu unaaminishwa na wasanii wakubwa. Msanii anakuja kufanya show hata jioni anakuja show usiku, anafanya interview ndogo tu, lakini ina maana kazi nzima ishafanywa na radio within wiki mbili labda au wiki moja tushamaliza, yani show tushamaliza.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana utaona kabisa kwamba zile kazi zilizokuwa zinafanyika sio ya kitoto. Umeelewa? Wasanii wa Zanzibar tuliwapa nafasi. Tulikuwa na wimbo ambao ni bora wa wiki. Na tulikuwa natoa hapa nafasi zaidi wasanii wa Zanzibar. Utakavyopiga ule na kwa sababu chombo chako ni kiko juu. Na kweli kuna wasanii wengi sana walitambulika na kujulikana na walipendwa kwa ajili ya kile kipengele.
Okay.
Umeelewa? Mpaka mtu anajiuliza huyu nani, huyu nani, mwisho wa siku anajulikana fulani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, vi segment vingi vingi sana tu ambavyo tulikuwa tunafanya kwamba ili mradi kwamba Unguja tuchangamke, yani ile tuwe hai hai, umeelewa? Kwamba yote hata akija kweli pale kuna kitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo ule ndio ambao ushindani ambao ulikuwa unaongelea kwamba mwisho wa siku hata mtu mwingine pia vitu vingine nao walikuwa wanajitahidi kwamba inabidi na sisi mpaka ikawa kwenye vikao labda vya bodi ya utangazaji na nini na nini, tulikuwa tunatolea mfano mbele ya viongozi wengine wa media nyingine, bana, mfano fulani, oneni wenzenu wanavyofanya, wenzenu wanavyofanya, ndio na mapungufu yao wakati mwingine, umeelewa?
Yeah.
Kama kipindi cha mwezi wa Ramadhani kidogo ilikuwa
Ile ilikuwa tabu sana.
ilikuwa kidogo ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku mashehe nao ukiwaelewesha wanaelewa. Umeelewa? Kwa sababu kitu kilichokuwa kinakuja, unajua mtu alikuwa hajui kwamba hii radio labda leseni yake ni ya nini.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo pale unajua bwana, hii radio ni entertainment. Sasa ukienda tofauti ukabase sehemu fulani kwa ajili ya mwezi, sawa, umeelewa, si pingi au nini, lakini hii leseni itakuja kunifunga hii mtu kama vyombo vya dini vingine wakiamua kwamba mbona watuingilia sisi hapa. Umeelewa? Unaweza kidogo kuleta matatizo kwa sababu kule ratiba, unajua kituo kila unapobadilisha ratiba zako za vipindi lazima upeleke tume.
Yeah.
Si umenifahamu? Kila kitu lazima ukipeleke. Sasa ukienda tofauti, mtu yote anaweza akakunania, akakulalamikia au akakushtaki. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vile kwa kujipanga, japo kidogo hivi, umeelewa, time fulani nini jamani, kama hivyo. Lakini hatukuweza kwamba tubadilike full. Hii ingetuletea matatizo kwa sababu leseni ilikuwa haisemi hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kisiwa kizima unakionaje? Kwa sababu upo, lakini upo na harakati nyingine ambazo hazituweki mjini. Ukweli ni kwamba sisi wengine ambao tulikuwa huko nje kabisa hata ya Dar, Tulikuja hapa na tulivutiwa na wewe and still kwamba leo bado tunafanya, lakini still bado tuna manake isije kuonekana tu labda wasanii ndo ana hamu na Dadi kurudi kwenye mchezo. Still bado DJ tunahitaji kwamba mkubwa arudi kwenye mchezo. Presenter tunahitaji kwamba hiyo mkubwa arudi kwenye mchezo, and still hata kwenye vikao vyetu vya pembeni bado jina lako limekuwa linatajika kwamba yo ni lini atarudi, lini atarudi. Zanzibar sasa hivi hatuna show ambayo tunaweza tukafanya ukasema kwamba imeitika. Zile amsha kwamba Dullah leo njoo pige hapa, leo njoo hype hapa, hamna.
Ndio.
Unakionaje kisiwa sasa hivi? Kwanza tukiwa umeondoka mwaka 2017 hatuna msanii mpya ambaye tumemleta. Unakionaje kisiwa? Kinakwenda wapi? Maendeleo yako wapi? Lini tutakuja kuweka stop tusema kwamba hiyo sasa hivi tunaamka tena
Yani kisiwa kinakwenda pabaya sana katika masuala ya burudani.
burudani?
Tunakwenda pabaya sana. Yani tumerudi sijui enzi ipi, yani tuseme kwa Unguja. Da. Maana kila nikifikiria wakati mwingine hata machozi huwa yananilengalenga yani. Unajua niseme ukweli kwamba hata kuzisikiliza radio za Zanzibar kwangu inakuwa inaniwia vigumu sana.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu kuna mambo mengi sana naona kwamba yani yamerudi nyuma sana, yani tumerudi nyuma sana. Tulikuwa tunakwenda vizuri. Umenielewa? Lakini sasa hivi tunakwenda pabaya kusema kweli kwenye burudani yote, achilia wasanii, umeelewa? Yani hata kumbi za starehe zenyewe mambo sio yale ambayo yalikuwa kwamba unajua kwamba unaweza kwenda sehemu fulani, kuna watu fulani labda unaweza kaenjoy kitu fulani, umeelewa? No, hizi kumbi ambazo zilikuwa zinafanyika shows, umeelewa? Zote hamna kitu sasa hivi.
Okay.
Unakuta paka tu umetawala, umeelewa? Maana ukizungumzia Ngome Kongwe labda unazungumzia ziwe Zifu, iwe Busara.
Yeah.
Baada ya hapo hamna kitu.
Hamna kitu.
Jimkana hapo hamna kitu. Polisi hamna kitu. Kwa hiyo mtu akileta msanii anampeleka kwenye kumbi za disco. Sasa hivi ndio iko hivyo. Sasa hiyo kupeleka msanii kwenye kumbi za disco, alafu wasanii wenyewe wa Zanzibar hamna ambaye anafanya vizuri, unaweza kufanya naye kazi gani? Hata ukiwaweka 10, kama hakuna ngoma ya msanii yote ambaye imefanya vizuri na imependwa ya kumfanya mtu kuja kwenye show na kuangalia, utawapeleka vipi sasa? Umeelewa? Kwa hiyo kuna funzo kubwa sana. Mimi nakumbuka na nilishaambiwa kwamba kuna baadhi ya wasanii kipindi kile sometimes walikuwa wanasema wakati labda kabla na kuacha na baada, kwani Dadi nani bwana? Kwa nini? Walikuwa shasema kuna watu wanasema kwani nani bwana?
Yeah.
Lakini sasa hivi wote wamegeuka. Nikikutana nao kuna wengine wanadili kabisa kuniambia bwana, mimi nilisema vile. Nisamee.
Eh bana.
Tumekoma baba. Kama unataka kurudi rudi, rudi tufanyie mambo yetu. Sasa naambia ndo tujifunze. Umeelewa? Na vile vile mambo haya yanakwenda, miaka ikifika zaidi inaweza katoa kitu kingine, mimi nikaamua kufanya kitu kingine tofauti.
Eh bana.
Japo inaweza kuwa kwamba nafasi sasa hivi labda ipo. Inategemea mtu ofa yake iko vipi. Umeelewa? Lakini kuna kazi si ndogo. Yaani mzigo mzima naona kama vile nitakuwa nabebeshwa mimi.
Yeah.
Umeelewa? Ni sasa kama vile rais mpya anaingia, alafu watu kwa katika wanakuangalia wewe sasa, atafanya nini huyu? Atafanya nini? Umeelewa? Kwa hiyo ndo kama mzigo huo ambao mtu anaweza ukatwishwa. Kwa sababu ukitwishwa mzigo kama huo una gharama.
So kiufupi kwamba tunahitaji JPM wa burudani hapa.
Kwa kweli mimi nakwambia kama hatujafanya hivyo tutabaki hivi kukaa kulalamikiana, kusemana pembeni, yule hivi, yule anasema hivi kwenye magrupu humu ya WhatsApp, huyu si ananiongelea hivi, huyu si kwa watu fulani anaongea hivi. Sasa tutakuwa tunajenga tunabomoa.
Bana mkubwa, nadhani utapopata time labda tuje kufanya hii episode ya pili. Kwa sababu hii tablet na diary kulikuwa kuna mengi sana ambayo nimedraft within kama miaka miwili hivi.
Bwana,
Lakini sasa muda nao hautoshi, masaa mawili pia nayo yamekuwa cha mchezo.
masaa mawili yamekwisha haraka haraka.
Yamekuwa cha mchezo. Mimi nakushukuru sana kwa kuja bana, tushukuru sana pia kutufungulia milango, lakini ndio hivyo miguu yetu labda tulizaliwa wakati wa njaa, tunatia miguu tu visiwani na wewe tayari unaondoka kwenye viti bana.
Yeah, ndio hivyo.
Kwa uchache labda chochote ambacho unataka kukiweka.
Cha muhimu cha kuongeza ni kwamba mimi kama mimi naendelea bado kuongea na wasanii wengi sana kwa mawazo na nini na nini.
Ndio.
Na wananitumia nyimbo zao wasanii wa Zanzibar, na wapa mawazo wengi wengi sana. Kwa hiyo mimi nashukuru na hilo na nasema kwamba kwa msanii yote wa Zanzibar yuko free kwangu, kama ana namba yangu, ana chochote, anataka mawazo ya aina yoyote, hata kama ni mtangazaji wa kituo gani, hata kama ni bosi wa kituo gani, unahitaji chochote mawazo kutoka kwangu, mimi wewe nipigie simu, nitakuja tu.
Ah, okay.
Unaelewa? Ndio maana wewe hata unipigia bwana, wewe nakuhitaji bwana siku 6 kuja kwenye interview. Kwa hiyo najua kwamba nahitajika kwamba kutoa mafunzo fulani au somo fulani kwa watu, alimradi kwamba tufanye kwamba entertainment ya Zanzibar twende pale panapostahili.
Lecture. Okay.
So kila siku sisi tuwe tiro tu, umeelewa? Wakati sisi hapa ndo kila kitu, tuanzilishwe vitu kibao, umeelewa? Kwa nini tusiwe juu? Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo unapohisi kwamba unashindwa kitu fulani, tafuta mtu akupe ushauri, and then ushauri ambao anakupa ufanyie kazi. Bwana yule kaniambia hivi bwana, bwana ile haiwezekani, yule bwana kishazeeka, yule akili zake kishazeeka. No way. Mtu anapokuambia kitu kisikilize, kitafakari, jua kwamba mimi nitakifanyia nini hichi kitu ambacho nimeambiwa, umeelewa?
Okay.
Na unapotaka msaada kwa mtu na mpaka amekupa, basi utumie, umeelewa? Sio tu unakaa tu unaongea ongea pembeni na vitu kama hivyo. Nimekuwa mbali na wasanii, lakini amini usiamini, sasa hivi nimekuwa na wasanii Triple R NZ, watoto wadogo tu wale, umeelewa, ni Wazanzibari wanaishi Uingereza, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nadhani watu wanaona kabisa kwamba nini ambacho mimi kwa Zanzibar sitochoka kukifanya kwa Zanzibar, umeelewa? Nimeona kwamba labda wale watoto acha nianze nao kama walivyokuwa wanaanza wengine, kama kina Blue walikuwa watoto, nimeanza nao, acha nianze nao wale niwafikishe labda sehemu fulani ambayo hata wakifika age fulani watajua kwamba kweli kuna fulani alitufanyia na alitukamata na tumefika sehemu fulani katika mziki ambao tunaofanya, sababu walikuwa hawajui kitu, lakini sasa hivi wanajua, na watu nyimbo zao wanazisikiliza na watu wanawajua na watambua na angalia kwenye ma YouTube huko nini na nini, na wanazidi mpaka wasanii wengine ambao walikuwa wakubwa, mtu ukiangalia views zao za video zao na nini na nini.
Na alitukamata mkono. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado still nipo katika game, sio kwamba nakimbia, lakini naangalia tu kwamba nani naweza nikadili naye vipi na labda tunaweza tukaenda vipi.
Na dakika si rafiki tena, dakika ni 55. Kushukuru kwamba tumekuwa pamoja ule muda tukia 8 mpaka muda huu. Tukutane tena Jumamosi nyingine panapo hai na majaliwa. Mimi naye tutasikilizana Jumatatu kupitia -10 5 mpaka 7. Naitwa Dula slash na mimi on Instagram natumia DjDullah Tz. Follow Facebook page ya Hits FM kwenye Facebook hivyo Hits FM Zanzibar. Twitter pamoja na Instagram inatumika hivyo hivyo Hits FM Zanzibar. Jioni njema, na nikumbushe kwamba Eid el Haji inakuja hii hapa, so kaa tayari pia kwa ajili ama tembelea pale Mnara wa Mapinduzi Square upate ofa za vingamuzi vya Zanzibar Cable.